Ladies and gentlemen.
What you're about to experience is a brand new vibe.
Test, test. World, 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 world. This is Mambo Mseto. Willy M. Tuva.
Check it out.
They call me Willy M. Tuva.
Radio Citizen.
Mseto.
Number 1.
Ni dude moja amazing sana kutoka kwa msanii wa kike toka hapa nchini Kenya ambaye anajulikana kama Akothee. Niko naye Akothee live kabisa kwenye Mambo Mseto. Natumai uko poa. Karibu kwenye show, karibu pia Akothee.
Asante.
Unajisikiaje kwa hapa?
Raha tele.
Hebu nikuulize kwanza, umekuwa wapi, umekuwa ukifanya nini kwa mafans wako waweze kujua kitu gani ambacho umekuwa ukishughulikia?
Kama kawaida nimekuwa nikibangaiza kutafuta chakula cha mchana.
Hii kubangaiza yako. Hii kubangaiza yako hii sasa hii.
Kung'ang'ana.
Okay, so Akothee umekuwa wewe ni mwanadada ambaye unatajika kwa vitu vingi sana, mfanya biashara, hustler.
Yeah.
Nakumbuka days za kitambo kabisa wewe ulikuwa ni taxi driver mmoja shupavu sana. Unajua, na sasa hivi ni mwanamuziki ambao unatajika sio tu hapa nchini Kenya bali East Africa.
Asante.
Kwanza, how does that make you feel mazee? Hiyo safari yako ni moja noma sana.
I feel great. I feel good, young, beautiful, energetic, everything.
Okay, so najua kwamba zipo vitu kadhaa ambazo umekuwa ukivishughulikia na kuna ngoma mpya ambayo umekuwa umeiachilia hivi karibuni, na kabla ya hapo ulitoa katika, umetoa hii Pashe. Ni vizuri kwanza kuweza kuzungumza tokea uingie kwenye muziki rasmi. Kitu gani kipi ambacho umekiona, labda faida gani kubwa ambayo unaweza ukaizungumzia?
Faida ya muziki ni kwamba imefanya mimi ni mtu mwenye raha sana na nikaweza kujielewa na nikajua kwamba kumbe nina talanta ambazo zinaweza kunisaidia kubangaiza hela kifulani yani.
Aha. Aha. Aha.
So nimepata marafiki wengi kama mafans wangu na nikaweza kujua maana ya kupendwa.
Aha. Aha.
Kila mahali nikitembea nasikia mapenzi tele yani.
Aha. Okay, tukizungumza kuhusu umetaja kuhusiana na kupendwa, na unajua mziki, watu wanafanya mziki kwa sababu ya vitu vingi sana. Kuna wale ambao wanafanya for fun, kuna wale ambao wanafanya ili wapate hela, kuna wale ambao wanafanya for fame, kuna wale wanafanya kwa sababu wana wito wa kuimba. Wewe unafanya mziki ukiwa na azimio gani?
Kawaida mimi chochote ninachofanya kwa maisha yangu huwa naifanya kama fun ili isije ikawa mzigo kwangu.
Aha. Mhm.
Hata iwe ni kazini naenda kama fun, japo najua nitapata hela.
Aha. Aha.
Ili kutoa ile mizigo ya kwamba nimelazimishwa, maana sijalazimishwa na mtu.
Aha.
Ni wito ambapo pia naifurahia.
Aha.
Kwa hivyo naifanya mziki kama business, lakini it's part of my fun too.
Aha. Aha. Okay. Ukizungumza kuhusiana na hela, najua pia unafanya mziki pia upate riziki. Unaangazia sana kuhusu swala labda la kile ambacho utapata kutokana na kile ambacho unakifanya kutokana na mziki?
Kuwa na specific amount ama wasemaje?
No, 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 no. Unajua kuna watu ambao wanafanya mziki. Kuna mafans wengi hapo walikuwa wanasema, tunafahamu kwamba Akothee ni mwanadada ambaye ana hela sana. Na sasa anapofanya mziki, yeye huwa anafanya muziki alafu anafikiria kuhusu hela ama anafanya muziki kwa huyo ni shabiki yako.
Kuna mtu afikirie hela kweli? Nafikiria kuhusu hela lakini sijaweka hela mbele. Kwa sababu kwanza ningependa nifurahishe mafans wangu na pia mimi ningependa kufurahishwa kwa sababu hakuna mtu yote anaweza penda kufanya kazi pia la jasho bila kuzawadiwa.
Aha. Aha. Okay. Wewe ni mwanadada ambaye ni mzuri sana katika uimbaji.
Asante.
Umejaliwa uimbaji mzuri sana, unafanya muziki vizuri sana. You are very energetic.
Thank you.
Unajua? Alafu pia wewe ni mzazi, yani wewe ni mama, una watoto. Watu huwa wanajiuliza maswali mengi sana kuhusiana na the faces, the many faces that you have. Those are some of the things ambazo tutakuwa tunazungumzia baadaye. Stand by. Tuko na Akothee live kwenye Mambo Mseto, mtu wangu. Tunaingia kwenye mitaa kama kawaida. Mzazi William Tuva, Akothee, baadaye tutakuwa pia tunajumuika na msanii Mr. Seed. Usiondoke. Right, Show Me ndo wimbo wenyewe huo umefanywa na msanii wa kike ambaye anajulikana kama Daisy Ejang. Ni katika Mambo Mseto tunaburudika na kinywaji cha Coca-Cola, tunashare na washikaji. Mimi hapa na share burudani na Akothee. Akothee ni mwanadada, mwanamuziki, mjasiriamali, mfanyabiashara, hustler, mkulima. Niendelee?
Mama watoto wengi.
Mama watoto wengi kweli eh? Okay, so those are the many faces of Akothee. Na mimi ningependa ni vizuri mafans waweze kuzielewa hizi sura zako tofauti yani. Alafu pia jinsi ambavyo una manage kuwa na yani hulka tofauti. Unajua? Tukianzia kwenye swala zima la ufanyabiashara. Hebu nihesabie biashara zako.
Biashara zangu nyingi.
Zitaje tu.
Oh, kwanza mimi ni CEO wa Akothee Safaris Mombasa.
Aha. Aha.
Kisha mimi bado ndiye CEO wa Akothee Properties.
Aha.
Mimi ndiye CEO wa Akothee Entertainment.
Aha.
Mimi bado ni mkulima kule Migori County.
Aha.
Mimi ndiye nashika inaitwa usukani.
Usukani,
Usukani kwa mambo ya kuzaa. Yaani mimi na family planning ni kama hapa na mtoni.
Eh? Yaani kwamba hauja ukisema hivyo unamaanisha, hebu nieleweshe.
Eh? Bado, Si umesema ni kuhesabia biashara?
Tunakuja kwenye familia na biashara.
Usinipeleke mbisina, bado ni biashara.
Oh, pia. Kupata watoto ni biashara kweli?
Kwani si ulisikia Sauti Sol wamesema ati kila mtu anakuja na sahani yake?
Kwa hivyo unapopata watoto Mwenyezi Mungu pia analeta riziki.
Inaleta riziki pia, hiyo pia ni biashara.
Okay. Akothee Safaris ina deal na nini?
Ina deal na mambo ya uchukuzi.
Mhm.
Tunakodisha magari, tunapeleka wageni mbugani, tunabukia wageni ndege, hoteli na mambo kama hayo.
Ehe. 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 Wageni ukimaanisha wazungu ama wageni wowote?
Na kuwazungusha wageni wote, wageni wote. Kama saizi tuna promote local tourism kwa sababu wazungu pia wameruka kamba na mambo hii ya insecurity.
Ah. Yeah. Aha.
Kwa hivyo tunawania sana wageni wetu wa hapa nchini.
Hapa nchini. Okay, sasa wakati huu ambapo changamoto za utalii yani zinapotokea, especially kwa sababu ya mambo ya usalama na vitu kama hivyo, najua kwamba inakutikisa. How do you manage?
Sana, sana, sana.
Una manage aje sasa?
Ndio maana usiweke mayai yote kwenye kikapu kimoja.
Mhm.
Lazima uwe umegawanya gawanya mikono.
Ehe.
Ndio maana bado niko juu juu kila mahali, kurukaruka.
Yeah. Aha.
Naogopa njaa mimi. Naogopa njaa.
Unaogopa njaa. Kwa hivyo inabidi unafanya vitu vingine ndio uweze kupata riziki.
Kabisa.
Okay. Huyu ni Akothee amezungumza tu kuhusu kitu kimoja. Bado kuna vitu vingine vingi ambavyo hauvijui kuhusiana na yeye. Mfanyabiashara ambaye kitambo alikuwa taxi driver. Stand by mtu wangu. Mambo Mseto. Round ikiwa ndio hii hapa ya pili, tunaingia kwenye round ya tatu. Sasa kwamba tuko na Mr. Seed ambaye nitakuwa namtambulisha baadaye katika round ya tatu, lakini kwanza tunaburudika hapa. Unasikia biti mpaka unatamani kutema mistari mtu wangu. Ni wasanii wawili Joh Makini pamoja na Gina Kowarawara Weusi, ndio kundi nalolizungumzia. Wimbo huo ndo kama unavyosikia XO, ikiwa ni katika raundi ya tatu. Tunaingia raundi ya tatu ya Mambo Mseto, mzazi pamoja na mkali mwanadada kutoka hapa nchini Kenya. Kati ya wasanii ambao wanatajika sasa hivi yani sana tu, yani ni udada. Alafu udada yani ana hulka kama milioni 9, unajua yani ana mambo mengi sana anafanya. Anasema yeye na family planning yuko mbali sana kwa sababu Sauti Sol waliimba yani mtoto akizaliwa anakuja na sahani yake, kumaanisha kwamba yeye Mwenyezi Mungu kamjalia watoto na ni vizuri Mwenyezi Mungu kwa kujalia watoto, au vipi?
Nashukuru.
Alafu pia ni mfanyabiashara, ametueleza kuhusiana na biashara ambazo anafanya ambazo zinamuingizia dola. Kuna mtu nilikuwa nimecheki alikuwa ameuliza, sasa hii biashara unajua wewe una inspire, lakini ili uweze kuinspire mtu vizuri zaidi ni uambie ulianza vipi kwanza mpaka ukafikia kiwango cha kwamba unamiliki zaidi ya biashara moja na mpaka ukulima unafanya kule Migori County. Ulianza vipi? How did it start?
How it all started, when I fell, mimi huo ni kama paka.
Mm. Mm. Aha.
Ukinirusha juu, sikubali kuanguka na mgongo.
Eh. Aha.
Huo naeka miguu yangu yote miwili, minne chini.
Aha.
So nilianza kama taxi driver.
Aha.
Kwanza kabisa nilianza kama matatu driver. Kwanza kabisa.
Hii ni interesting.
Piga ruti ya Gachie pale.
Eh?
Ile inaitwa squad.
Hapa Nairobi?
Nairobi kwani iko nini? Zile matatu za kuchoka choka, unajua zile zilikuwa zinapeleka nini, unashika na mkono.
Uli mlango unaushika hivyo kidrive. Eh. Wewe ulikuwa dereva hizo matri?
Nilipiga matri kiasi.
Gachie.
Gachie, rudi Gachie.
Alafu?
Alafu nikateremka Mombasa.
Ehe.
Huko nilikuwa na ujuzi, Kijaluo.
Eh.
Nilikuwa na ujuzi tafadhali wa kutengeza zile sabuni za liquid.
Ehe. Yeah.
The liquid soap ile tunachanganya chemicals. Tulikuwa tunatoa chemicals kule Kasarani ama sijui ni route gani ile, nimesahau, ni kitambo kidogo.
Yeah. Eh. Ehe.
Ndiposa nikaanza hiyo kazi yangu ya taxi.
Ehe.
Nilikuwa natumia gari ya ndugu yangu alikuwa akifanya pale Serena Beach.
Ehe.
Na alikuwa anatumia gari ya mtu, kwa hivyo alikuwa anapewa kidogo usiku na pia nakuja nashikilia.
Eh.
Na nilikuwa napenda pia kudance sana sana. Yaani ilitoka kitambo sana hii kucheza kwangu.
Wewe kudansi sio ati ulianza jana.
Hapana, niliharibika kichwa kitambo, kwa hivyo kunirekebisha saa hii itakuwa ni kibarua.
Sio jana asubuhi. Ehe.
So nilipokuwa napenda kucheza na hii bendi ya Limpopo International, akina Musa Juma, wale marehemu.
Mm. Yeah. Marehemu. Naam.
Nikawa kule Malindi siku moja pale Lenas Club, kaingia kwa floor kucheza na wale wasichana wake.
Aha. Eh. Aha.
Nilikuwa nawaomba mara nyingi hata pale itwaje Deep West, naomba tu nafasi nicheze.
Kuomba nafasi ya kucheza. Aha.
Kisha walikuwa wananikubalia nacheza, hata sikuwa naomba bia wala chochote, maana sikuwa nikunywa, nilikuwa nakunywa maji tu na soda.
Aha.
Wakatokea wageni wakaniona, wakashangaa, na msichana gani huyu anatingiza kiuno ni kama spring ama feni mbovu.
Eh.
Wakani invite kule kwao, wakasema nikuje kwenye private party Ulaya, Holland.
Wapi sasa? Walikuonea wapi?
Waliniona Malindi, Lenas Club.
Okay.
Na nilikuwa nikifanya pia kazi hoteli moja hapo inaitwa Selfish Club.
Okay. Selfish?
Na Selfish Club.
Eh?
Si selfish ya uchoyo.
Ya kuuza samaki.
Sailfish Club ya kuuza samaki.
Oh. Oh, nilifikiri unasema kuuza selfish, kuuza samaki. Kumbe sio selfish ya kuuza samaki, ni sail fish.
Selfish, no. Hapana, ni sailfish.
Asante sana.
Sasa wakaniita Ulaya.
Eh.
Siku ya kwanza kwa ndege niliona kama kumbe dunia inaweza kugeuka. Watu walicheka kwa hiyo ndege kweli. Maana sikuamini. Nilibeba paka slippers, paka towel.
Eh? Kwa ndege?
Niliona sanduku hiyo.
Unanikumbusha kuna sifa fulani hivi za wasanii wa kibongo yani na ushamba wao. Nitaicheza baadaye. Jamaa mmoja aliamua kuweka wazi jinsi ambavyo wasanii wa bongo wana ushamba wa kupanda ndege. Wewe uliingia na maslippers. Alafu?
Nilibeba kila kitu. Nilikuwa na sanduku tafiri nimehama.
Eh.
Kwa hivyo nilipoingia kwa ndege hata sikulala, niliamka nikaanza kushikashika, yani nashangaa.
Eh. Eh. Mm.
Yaani kwangu ilikuwa ni mshangao, ilikuwa ni pigo kubwa sana. Nashangaa ni ndoto ama ni nini? Hata kuvaa kwangu tangu niliambiwa ni winter.
Eh.
Nilijua tu kuna hiyo winter moja Ulaya, jacket ile nilinunua Gikomba ilikuwa mzito kweli, mpaka watu waniangalia wanashangaa, na hapa.
Eh. Kwani winter imeanzia Nairobi?
Nilipofika hata napata ni mchana, ni saa 1 usiku na kuna jua tele, unajua. Sasa makoti nimebeba, kile sanduku imejaa, utafikiri ni mtumba nauza.
Makoti umeyabeba kama yote. Okay, so ukapiga show pale ukapata hela ndefu
Kwa hivyo kapiga show wakanipatia kama 300,000 hivi, dola 3,000 ya Kenya.
ya Kenya. Eh.
So niliporudi sikuwa na bank account.
Eh.
Hizi pesa zangu zikawa zinanisumbua. Unajua Wajaluo kwa kupata pesa huwa wanapilka pilka kweli, mbwembwe, mtajuaje?
Eh. Mbwembwe. Eh.
Lakini sasa nikasema hizi hela zangu na zile shida nilikula kule nyuma, alafu najua pia sikuwa peke yangu, nilikuwa na watoto.
Eh.
Na nikawa napiga hesabu za kwenda kuiba wale watoto wangu kutoka kule kwa baba yao ili niweze kuja niishi na wao.
Aha. Eh.
So hizi hela nikaficha chini ya kitanda nikifikiria kitu cha kufanya na hizi hela.
Eh.
Nikasema wacha nikajinunulie kagari kangu ili niweze kupiga kazi yangu mimi mwenyewe, wajua, kushinda kukodisha gari ama kupewa squad.
Aha. Yeah.
Ndio nikanunua gari yangu ya kwanza KAT 516F B14 Nissan.
Hawezi sawa. Wow.
Shida,
Nairobi, Mombasa huko.
nilinunua hapa Nairobi, nikaenda nao Mombasa.
Eh.
So nikaiba watoto kutoka kwa baba yao, nikaenda na wao.
Du.
Pia nilikuwa nimebaki na pesa kidogo. Hii gari nilinunua kwa deni.
Eh.
Nililipa 200,000, zingine nikabakisha ya kubangaiza, wajua, kutafuta nyumba, vitu na kujipanga na watoto.
Eh. Eh.
Nikanunua ka fridge pale ya 10,000, nikanunua viti vyangu vya 15,000.
Eh. Eh.
15,000, viti vya 15,000 wakati huo.
Noma.
Usinicheze au usicheze.
Eh?
Nikanunua kitanda ya 6x6.
Eh.
Nilikuwa napiga hesabu nasema hii 6x6 imenitosha mimi na watoto wangu watatu.
Eh.
Unaona? So nikajipanga pale Nyali kwa nyumba ya 15,000.
Eh.
Si laki tayari inaelekea kuisha.
Aha.
So ikawa napiga piga taxi na hii gari pia tayari na tengeza masabuni.
Eh. Eh.
Saa zingine nilikuwa nimechoka kufanya kazi usiku kwa sababu ya watoto, napatia hao mataksi wengine. Kuna taksi wangu mmoja alikuwa akiitwa nani? Bado namuona pale Bob's.
Eh.
Nimemgotea sana.
Okay. So yani seme ulianza kwa kudance. That's why mimi hupenda sana kuambia watu yani with whatever you have, the talent you have inaweza kukupeleka mbali sana.
Yeah.
Unapokalia talanta yako hautafika mbali. Unajua? So alikuwa na kipaji cha kunengua. So ile kucheza cheza ndio watu wakamuona, wakamspot, wakampatia show, akaenda nje akapata laki zake 3, akaja akanunua taksi yake ya kwanza. Umezungumza kuhusiana na kuiba watoto. Hii inamaanisha kwamba hauko na baba yao. So tutakuwa tunakuja kuzungumzia hilo swala baadaye katika Mambo Mseto. Yani ni round ya tatu na ya mwisho. Baadaye kidogo tutakuwa tunajumuika na msanii Mr. Seed. Kwa hivyo jiandae kuweza kupata vitu vitamu. Nitakuwa nakupatia fursa ya kuweza kusikia fix za Baba Levo, jamaa fulani ambaye ni mchekeshaji kutoka Tanzania, akizungumza kuhusiana na ushamba wa wasanii kadhaa magwiji wa Tanzania mara yao za kwanza kupanda ndege. Hiyo utaweza kuisikia muda sio mrefu, kwa sababu Akothee hapa ametuambia kuhusiana na ushamba wake wa kwanza kabisa ambao aliufanya alipoingia kwenye ndege the first time akienda Ulaya, ambapo ilibidi aende na slippers. Akasikia kule kuna winter, ikabidi avae makoti makubwa makubwa kuanzia hapa Nairobi. Alipofika akakutana na jua. Noma sana. Umezungumza kuhusiana na watoto wako kwamba uliwaiba kutoka kwa baba yao. Watu wengi hawaelewi unamaanisha nini.
Oh, vile alinipa talaka 2006 tarehe 10 mwezi wa 6, tarehe 6 mwezi wa 10.
Mm. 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 Mm-hmm. Details unajua?
So kabisa hiyo iko. Tena una Sunday morning aliniuliza tu, unafikiriaje kuhusu hii ndoa? Nikamwambia sifikiri lolote. Akaniambia okay, sasa mimi nataka nafasi.
Oh.
Nikamwambia nafasi utapeana wewe. Kwa Sasa nikaanza kuiga zile Nigerian movies, unajua. Ile tu unajua unaleta kichwa kidogo, anambia wewe utaondoka wewe. Sasa nasema naondoka mimi na mimi nakata mboga pale jikoni. Sina hata ndururu.
Hey. Ehe.
So alinifukuza, akawa ame fall in love with his new catch.
Sad. Okay. Very sad.
Kwa hiyo, yeah, it's sad, especially for the kids, because as a woman anybody can call me baby, wifey and everything.
Yeah.
Lakini kwa watoto huwa wako na watu wawili tu katika maisha yao, ambaye ni biological mother and biological father.
Baba na mama. Hakuna mwingine.
Hakuna mwingine.
Hakuna replacement.
Kwa hivyo watoto wangu nimewakuza nikiwa nao, bado niko nao pamoja, kwa sababu wakati nilikuwa nimerudi shule, baba alikuwa shule.
Aha.
Naye alipomaliza university na mimi nikaamua kurudi shule. Nikamaliza form 4 na nikapata C+.
Aha.
Sikuwa mchache.
Aha, vizuri, vizuri.
So na sikuwa na kazi, kwa hivyo nilienda nibangaize, ni hustle, nipate kuwa stable, nikuje nichukue watoto wangu niishi na wao. Kwa sababu watoto mara nyingi huwa wako salama kwa mkono wa mama.
Aha.
Si kwa kuwa baba hawezi tunza, lakini mama huwa ako na hiyo uvumilivu.
Very true. Naam.
So nilikuja nikawaiba akiwa niliwaiba ilikuwa ni shuleni. Nikaficha hapo kwa rafiki yangu anaitwa Maria, ni mwalimu Gachie High School. Mpaka nikapata nafasi ya kuhepa nao, nikaenda nao Mombasa.
Alichukuliaje? Baba. Aha.
Alitufuata lakini ikawa haingewezekana. Nilifanya kuchukua watoto tu. Kwa hivyo hakufuatilia sana.
Okay. Una watoto wangapi?
Kwa sasa ni watano.
Watoto watano.
Wasichana watatu, vijana wawili.
How do you balance kwa mwanamuziki na pia kwa, yaani uko kwenye jukwaa wewe ni mtu mwingine tofauti, hata mtu anasema kwamba una watoto.
Mbele ya Kanungo.
Eh? Eh? Una balance vipi hizi vitu?
Kiuno kama feni mbovu, au sio?
Ndio hivyo sasa.
Kubalance ni katika, I never take life very serious.
Aha.
It's not easy, I know, but huo sichukulii maisha serious, manake kule nyuma nilikuwa nachukulia maisha serious tight sana.
Eh. Eh.
I just let things come as they come.
Aha.
But what I make sure is I have my own plan and I have my own timetable. Kwa sababu hayo mambo ni mengi, unajua kuwa mwanabiashara.
Eh. Yeah.
Nashukuru Mungu mimi si mke wa mtu, manake hiyo pia ingekuwa ni stress nyingine. Mama, mfanyabiashara, advisor, msanii, unaona, na alafu tena pia kuna Akothee, yani Esther Akothee mwenyewe.
Eh. Yeah.
Mambo mengi sana. But in life, what I learned a lot in life is that nobody has a plan for you. And if you think anybody has a plan for you, try go into their plans, and what do they have for you? Nothing much. So I have my own plans. If you want to come into my life, you follow my plans and not yours. Pengine ndo maana yake niko peke yangu mpaka leo.
Ujumbe umefika, umesikika. Najua kama wewe ni mwanadada ama mwanamke unaweza kuwa umejifunza kitu kimoja ama vitu viwili kutoka kwa dada yetu hapa Akothee. Na atakaporudi atakuwa anatambulisha ngoma yake Mama. Hii ngoma inahusu mama sana au? Alafu kwa sababu inahusu mama, na wewe mwenyewe ni mama ambaye yani you are so proud to be a mom, unajua.
Very.
Ninajiuliza sana hivi watoto wako wanakuchukuliaje jinsi ambavyo unanengua? Mpaka wengine naona kwenye video unawahusisha.
Ndio maana yake sitaki wategemee hela zangu. Nataka watoto wajifunze kutafuta, waweze kujua kwamba life is not that easy.
Okay. Aha.
Yeah.
Life is not easy.
It's not that easy.
Lazima ujitume ndio upate riziki. Usitegemee ya jirani wala usitegemee ya mzazi. Yeah. Tegemea kwako mwenyewe. Anyway, right, nitakupwelepweta ndio manake mtu wangu, ngoma mpya kabisa, ngoma ambayo bado ni mbichi, ambayo kila siku ina sound mpya kabisa kutoka kwa wasanii ya Moto Band. Umesikia kutoka kwa Baba Levo jinsi alivyosema ushamba wa jamaa. Yaani walisinzia kwenye ndege wakajipata wamepita stage. Anyway, raundi ni ya tatu, Mambo Mseto, Mr. Seed is next, lakini kwanza nampa nafasi dada yetu aweze kusign out anapotambulisha kazi yake mbichi. Alafu leo umeniambia una safari leo. Umeniambia una safari, alafu unacheka.
Ya moto bando wameniua.
Unajua.
Nilikuwa na safari lakini naona kama nitaahirisha kwa sababu kuna mmoja mtoto wangu asikii vizuri.
Ulikuwa safari ya kwenda wapi?
Holiday tuka weekend.
Ulikuwa uende wapi?
Huko wanakoenda na maboya huko.
Huko na Bobidi ulikuwa uende nchi gani?
Nchi za geni huko. Nilikuwa niende Switzerland, nipitie Monaco, lakini naona mambo hayatawezekana kwa saa hii.
Kwa sababu, okay, kwa sababu ya mtoto.
Nyanyangu pia alipata accident vibaya sana.
Okay.
Alikuwa supposed kuenda operation leo.
Okay.
Alivunjika karibu mara tatu kwenye mguu moja.
Pole, pole sana. Okay. So ngoma yako mpya izungumzie na uitambulishe.
Oli mama wange, nakupenda mama e, nakuyagala mama e, oli mama wange. Aeri mama, nakupenda mama e, I love you mama, sherie mama.
Ni ngoma hiyo, ndio ngoma yako mpya.
Hiyo ngoma tangu Sauti Sol alisema kwamba mtu asitoe mimba ya mtu. Na feel sana wanawake, sana sana mimi. Watoto wangu ni watano.
Walikuja na masahani, sahani inabidi ni Akothee anajaza hizo sahani kila siku.
Ehe. Okay.
Kwa hivyo inaonekana kwamba wanawake tuko na uvumilivu sana.
Aha. Okay.
Na ninapongeza wamama sana sana.
Mhm.
Niko na attachment na wamama kwa sababu ile uvumilivu ni wa kutoka kwa Mungu.
Okay. Okay.
Binadamu wa kawaida hauwezi. Kuanzia unaposhika mimba day one, mizigo yako Tuva. Eti usitoe mimba yangu.
Very true. Aha.
Wakati niko na mimba yako kwa mfano, unafikiri ninakula nini na ninaishi wapi?
Eh. Okay.
Wewe unangoja mtoto aje, alafu atakuja na sahani yake. Hiyo itakuwa ni after 9 months. So ningependa kuambia warembo ya kwamba usiwahi kushika mwanaume na mtoto.
Eh.
Kama wakati wako wa kupata mtoto haujafika, tulia mama, tulia. Mimi niko na miaka 30 na sitasema, na nina watoto watano na bado nataka kupata wa sita kwa sababu nimejipanga.
Okay.
Sipati kwa sababu nataka kushika mtu. Nilijaribu kule nyuma kushika wanaume na mtoto, haikufanya kazi. Kwa hivyo haikunifanya kazi na hata wewe haitakufanya kazi.
Okay.
If a man want to walk out of your life, he will walk out. He better walk out with his trouser, not leaving you behind with some masahani that you have to top up. Ndio manake nikawaimbia hii nyimbo ya Shengerera Mama.
Habari ndio hiyo.
Big up to all single mothers bringing up their children like me, and all those who are also still in the relationship but persevering under the stress.
Aha.
Sikiza Shengerera Mama.